Wananchi wanaomiliki land parcels zilizohakikiwa na kuonekana kutokuwa na mgogoro wowote wa umiliki wa ardhi ni 1580. Idadi hii inajumuisha wamiliki wanaotakiwa kurekebishiwa majina yao, yaani na wale niliowasoma soma kurekebishiwa wale, kwa sababu wana imani kwamba watakuwa huko, pamoja na marehemu waliokidhi vigezo, kwa sababu kule kwa marehemu tunaangalia tu mirathi, wataingia kwenye ile 1420 ukijumlisha na hawa mtindo huu ni 1586. Hao hatuna shida, hao watalipa. Wananchi wanaomiliki land parcels 139 ambao hawakujitokeza wakati wa uhakiki kwa sababu yoyote, na wakati wananchi hao walipewa muda wa kutosha kuja kuhakikiwa, kamati inapendekeza wananchi hao wasilipwe chochote na wanaweza kudai haki yao kupitia vyombo vya sheria. Kwa hiyo hawa wananchi wanaomiliki land parcels 1016 zilizohakikiwa na kukutwa na kasoro mbalimbali. Kasoro hizo ni pamoja na kutokuwa na fomu za uthamini, vitambulisho, land parcel zao kugongana na wamiliki wengine, umiliki wa maeneo yao kuwa na migogoro mbalimbali, wananchi wanaotuhumiwa kuwa na mahusiano na task force, wananchi wanaotuhumiwa kupora maeneo ya wananchi wanyonge kwa kushirikiana na task force na viongozi wa kipindi hicho wa kitongoji cha Nyamichere na kijiji cha Nyakunguru. Maeneo yenye hali hiyo yachunguzwe na vyombo vya dola ikiwemo TAKUKURU ili haki iweze kutendeka. Hatua stahiki zichukuliwe kwa wananchi hao watakaobainika kuhusika kwa namna moja au nyingine na hujuma hizo ambazo sio tu zinaihujumu kampuni bali pia zinaihujumu serikali kwa kukosa mapato ya corporate tax na kodi zingine, kwa kuwa fedha nyingi zinaenda kulipa vitu hewa na vya udanganyifu mkubwa.
Udanganyifu umekuwa ni mwingi sana, na hii shida haipo Nyamichere tu. Hii ripoti ni kubwa sana. DC amejaribu kuchukua yale yanayowahusu watu wa Nyamichere, lakini ripoti imeainisha mambo mengi mno, lengo likiwa ni kuboresha mahusiano kati ya mgodi na wananchi wanaozunguka mgodi wa North Mara. Kwa mimi namwahidi Mheshimiwa DC na wananchi kwamba tutakwenda kuyapitia mapendekezo yote ya kamati na tutarudi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kwenda kutoa mapendekezo ya namna gani tutayatekeleza yale yaliyoainishwa kwenye ripoti. Wananchi pia wanatakiwa kujua changamoto ambazo mgodi unazikabili. Shida ni kwamba matatizo mengi yanatokea watu wanapokuwa wameshindwa kutimiza wajibu ndani ya mgodi, nje ya mgodi, upande wa wananchi na